Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kama newcomer manze. So yeah, my man Toxic Lyrikali amedrop the official video ya Backbencher. And yeah, we are going to react to it. First of all, let me give you my thoughts on this song. First time nilisikia ngoma manze, nilishangaa. Kwanza, I mean, first time nilicheki hii video nilishangaa numbers bro. Wow. So hapo I'm gonna have to admit I was wrong. Fall off ya Toxic Lyrikali bado haijaanza. Bado haijaanza. But at the same time, hii ngoma ilihit TikTok na si mnajua right now TikTok ndio iko in control of the industry. The TikTok songs are the songs zenye zinakuwa big, zile zenye zinashika TikTok ndio zienda zinashika nini YouTube. So audio ya hii nini ilikuwa already na 800K, so like it was a hit already before hata video drop. So hiyo ika kind of make sense of the numbers. Niliona 150K day one, to so by day two 370 something. Hey, like damn, sawa sawa. Bro is on top right now. Bro is on top right now. We'll give him that, manze. Hapo, you know, we always speak facts. We are not ruled by emotions. So by the way, ka unaandika hapo some emotionally charged comment, just know we are not ruled by emotions. We are ruled by facts and logic. Kuja break argument yangu na facts na logic na opinion yako. Unajua at the end of the day we may not have the same opinion, but ka opinion ni yako, I'll just have to respect it. Juu pia mi niko na yangu different. But sasa ukikuja na emotions, there's no respecting emotions manze. You just look like an emotional person when okay, that tangent aside, let's go back to the main topic. Toxic Lyrikali, Backbencher. Now, kawezi tell, ingoma ini bambi, man. Ingoma ini bambi. And it's not a surprise you. Toxic Lyrikali as an artist, si mkali. He doesn't have much to offer. He doesn't have a lot to offer. He's not creative. He's not thought-provoking. Lyrics zake tumezisikia over and over again from different artists, like just remaking stuff. Like hana depth, he's not deep, he doesn't talk about anything new. Hata hautasikia ngoma ya Toxic Lyrikali umedi uone yenyewe ujamaa na preach. Like ni hapo tu ya hype of which mmezisikia mara mingi kwa different other artists. Like unaweza weka playlist ya ngoma za Toxic Lyrikali na utajua gani ni gani because they all sound the same. Now, this is criticism that I've levied upon him from the very first day nilisikiza ngoma zake. Nigga sounds the same, the same kabisa, kabisa. Like every song is just another Skillibeng slash Vybz Kartel knockoff. Like tena hiyo ni kitu ingine, that sounding like Jamaicans, sounding like Vybz Kartel specifically na Skillibeng. Man, kuna difference ya influence na biting. Umechukua the accent yao, man. Like even the nini, sauti umeanza kucarve sauti yako. You're now sounding like these niggas. Why, man? Why? Just be yourself. Sijui mbona mnaogopa kwa yourselves. A lot of you artists out there, just be yourself. I promise you, niggas are gonna fuck with it. Ka unakuwa authentic, utakuwa relatable, and relatable bila kuforce. Achana na hiyo relatable ya maurban yenye wanawalazimisha kina Kushman. Kushman by the way ni mkali in a way though, bado tu hiyo relatability yake ya kulazimisha tu sana, saying the most relatable things on a track, hoping that the most amount of people watarelate nayo and thus turn the track into a hit. That way mna end up mkimake watered down corny music. Like hii ngoma Backbencher ndani ya S-Class, sawa sawa, then what? What else is with the song? Like hakuna, ni hiyo hiyo tu and the entire song is just about that na kuflex hapa ndogo ndogo. I see them niggas in the video. Video nani kali, I'll give it that. Video, shout out kwa director, but unfortunately video haikuangi graded. Mean huwa na grade the song itself. So yeah, video though ni safi. Huu mse anamshutia kazi nzuri sana. What are they called? Country Hype Entertainment. Oh, I think this was a collabo or something. Yeah, ni kama ni collabo ya Country Hype na yeah. Okay, either way, video ni safi, videographer, shout out to you manze, umefanya kazi safi sana. Na hii tower yenye inakwanga hapa.
Like hii opening shot ya video naye ni safi. Hiyo naye damn, mse alikuwa anajua kitu anafanya. The producer, audio ni safi, ina sound fiti, clear, like well mixed and mastered. Like huyu producer pia ni mngori, naweza tamani kujua ni nani. I know nikiangalia hapo kwa credits naweza pata, hebu hata acha ni check. Number 4 on trending, that's very good. But ka unajua kitu, unajua numbers hazimatter really. Imeproduciwa pia na Country Hype bado. Enyewe hawa sasa wanajua kitu wanafanya, hawa wanaelewa ngoma, like kwa video wame pull up, wamefanya kazi safi, kwa audio ni safi. I see Maurugwash in the video, sijui mbona leo haja carry his Glock 22. Maurugwash anakwanga amejipin na ka Glock 22 manze, na extended clip niliona kwa Danny James Live. Shout out Danny James Live manze. Huyo ni YouTuber mwingine anapiga mboka safi. Kama uko na interest na hip hop, huyo ni mse mwingine udrop consistently, cheki video zake. And yeah, let me get back to Toxic Lyrikali and the song. As unaona, director amecheza kaa yeye, producer amecheza kaa yeye. The odds were all in his favor to win, but ameingia akadrop a mediocre song. And usikuje hapa ukijaribu kuteta ati kaa ngoma iko chini mbona inapiga hizo numbers. Nishakwambia TikTok is why. TikTok decides which song is a hit nowadays. Ile yenye watu watapiga ma challenges mingi nayo ndio itakuwa hit. Now hiyo haimaanishi ngoma ni kali, inamaanisha tu ngoma ni TikTok friendly, like ni rahisi kumake nini nayo, ni rahisi kumake TikToks nayo na different situations and all that, ma POV blah blah blah, ama a certain dance, you know, like hiyo ndio ina decide hits nowadays. And a lot of artists sasa wakitengeneza ngoma wana lean into, damn, what is TikTok gonna like, what is gonna be found cool by these TikTok dancers. And pia hiyo mi naona manze, hiyo kitu ina water down music sana. As a fan of music, as someone who truly appreciates the art of music na effort yenye wasanii huwa wanaweka kutengeneza ngoma kali ya masterpiece, mi hiyo shit inaniudhi man, ina siwezi danganya, inaniudhi sana. And yeah, back to the song. Toxic, unfortunately, he just doesn't have the talent to keep up na hii shit. Like, hiyo nani, it's pretty obvious. Bars zake ziko mediocre at best. Zimechoka za kutupima. It's like a weaker version, a weak version of Octopizzo. Unaona, Octopizzo, as much as nakwambianga anaweza kuwa na corny bars here and there, Octopizzo ni mkali sana because ako na talents, ako na other things zinambeba na bars zake zingine ziko safi. Toxic sasa ni ka Octopizzo but without the creativity, without the talent, without the akili nyingi. Like ni amechukua tu one part of Octopizzo, which is the corny lyrics, na amebaki tu hapo with the dancehall beat, which as pia that brings me to my next point, this dancehall trap. Man, lini huyu jamaa ata evolve? Na si ati na hate, by the way, let me just go out there and say it. Toxic ako na ngoma iko na 8 out of 10 ama sijui ni 7 out of 10 kwa hii channel. So hapa tuko objective. Ka ngoma ni kali ni kali na hatuwezi kataa. Na surprisingly hiyo ngoma iko na 7 out of 10 ama 8, I'm not really sure. Nini ni ngoma ya trap, si ngoma ya dancehall. As in, ni ile ngoma yenye finally ameswitch style once tu hivi na akapiga kitu safi, akapiga mboka safi, hata mi kanibamba, nikaipatia grade fit, nikaona damn, huyu jamaa yenyewe kwa hii ngoma amecheza kaa. Lakini this nini, hii style ya nini inaitwaje, dancehall trap, man, si ati style ni mbaya, as in ukiipiga vizuri unaweza ipiga vizuri, but juu enyewe dancehall trap is fire. But sasa ukiwa repetitive, the same hooks, same topics, same flows, same stories, same bars, just phrased differently, manze inafika point fulani unachoka, like huu ni artist kweli ama ni AI generation fulani tu? Because ngoma sasa zinaanza kusound kama maprompts manze, zinaanza tu kwa like dead, soulless, like ngoma haina any feeling, haina any emotion, it doesn't talk to you in a way, it doesn't send any message, it's just bland and dead and corpse like. Sijui kama mnani feel like zina sound tu kama money grab at this point. Like, oh, hii ndio style watu wanapenda, my last three hits zilikuwa hivi, so I'll continue to go this way. And that's how msee ana end up kama X-Ray. Nikimake video X-Ray nilikuwa nashangaa by the way msee alijipataje hapa na vile he fed the mainstream alinini. Nilihave hiyo conversation na wasee na msee akaniambia hapo nini, huyu jamaa kitu alifanya wrong ni ali flood industry with the same type of songs. The same type of songs. Hakuwa ana change. Na ukiangalia back then X-Ray alikuwa anapiga numbers, Boondocks Gang, hizi za Toxic Lyrikali is nothing. Hawa wasee walikuwa wanapiga numbers. Kama unakumbuka era ya Gengetone, unajua wasee walikuwa na drop na 150 to 200K day one. Day one, and that was back then wenye penye wasee wengi hawako kwa internet as wako sahi. I know still a majority of us were on the internet, but there's a large generation wenye bado walikuwa watoto wenye sahi wako sahi, they are part of these views zenye tunaona sahi. So don't mistake manze, nini, Boondocks Gang were big, bigger than Toxic is right now. I can go ahead to say that, though Toxic anaweza wapita, anaweza kosa kuwapita, I don't know. Either way, follow iko hapo tu. The more una flood industry na the same type of songs, the more people will start to realize enyewe jamaa kuna venye anabo, kuna venye hizi ngoma ana make ni the same things tu, hakuna evolution, hakuna nini, like anatupima tu at a certain point. Imekuwa sasa ana milk hiyo strategy ilimpatia hit ya kwanza over and over again hadi iishe tu kabisa, alafu akwe another artist mwenye ni relic tu. At some point we move on to the next new artist mwenye atakuwa anatesa. Like hivyo tu ndio itaendelea. Hata y'all can witness this. Nawaambianga 2027 hamtakuwa mnasikiza huyu jamaa. You know, tunaweza bet 2026 maybe 2027 hamtakuwa mnamsikiza. Hamtakuwa mnamsikiza. Like mtakuwa msha move on to the next big thing. You know, na I can promise you all right now mtakuwa mme move on to the next big thing. Because ako hivi, ako stuck on nini ni, hii ndio formula yake. Like alipata formula na akaamua stick to it na inabo man. Anyway, this song is a medium 1 out of 10. Tell me in the comments how you would rate it. Tell me if you liked it. Niambie ka ilikubamba, nini exactly about it ilikubamba, what do you find entertaining. Niambie ka unaona Toxic ako na potential. And pia ka unaweza give a score out of 10 in the comments, ipatie score na ka unaweza explain why, yeah, do it. And ka unadai kuget emotional pia go ahead man, mnaweza spaz out in the comments. I like it when niggas get emotional about music manze, inamaanisha hiyo music imewaguza mahali and that's something good. Otherwise, Music Mojojojo bouncing out. Peace.